TV.
Na mtazamaji wa Sky TV, huwa gani popote pale ambapo upo, asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo. Yangu matumaini kwamba unaendelea vizuri na nikukaribishe katika jicho letu. Jicho letu muda kidogo hivi hatujakutana kutokana na mapumziko mafupi baada ya kumaliza season ya kwanza. Sasa tunaingia katika season ya pili kwenye jicho letu. Tuna mengi zaidi ya kukupatia, na kama unavyotambua kwamba jicho linapojifumba likifumbuka hivi linakuja na vitu vingine tofauti zaidi. Mimi naitwa Maliango Mugeta, nikukaribishe sana katika jicho letu, na leo kubwa zaidi tuna mengi ya kuangazia, lakini leo tunajikita zaidi katika mifugo sana. Unajua ndo tunaelekea nane nane hivyo, kwa hiyo tuna mengi ya kuzungumza katika eneo hilo, kufahamu kidogo sikukuu yenyewe, lakini vile vile kufahamu kile ambacho huwa kinafanyika. Lakini kama unavyotambua kwamba inawezekana wewe ni mmoja kati ya wafugaji unapeleka mifugo katika sikukuu ya nane nane. Sasa lazima tujue kwamba ni idadi gani ya mifugo tunayo na vitu vya namna hiyo, unafikaje huko nane nane? Yote tutaweza kuyajua kutoka hapa, na nimepata nafasi nzuri ya kuwa na Daktari Herman Nyigo. Yeye ni daktari wa mifugo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana daktari.
Asante sana.
Yes, niko na Daktari Herman Nyigo ambaye leo tutazungumza naye vitu vingi sana kuhusu mifugo, lakini pia siko naye peke yake, niko na wewe ambaye unanitazama kwa wakati huu. Habari ya kazi, habari ya jiji la Dodoma,
Salama na jiji la Dodoma tuko shwari.
mambo ni mazuri.
Tuko salama kabisa.
Sawa sawa. Tunajiandaje kwanza na nane nane? Tuanzie hapa.
Halmashauri ya jiji la Dodoma kama inavyofahamika Nane Nane ni sikukuu ya kitaifa kwa maana ya sikukuu ya maonesho ya wakulima, na sisi tunatumia neno la ugani kwa maana ndani ya ugani tuna mambo matatu. Kwa maana ya halmashauri ya jiji la Dodoma tuna idara au tunaita division ya kilimo mjini ambayo ina section tatu. Ina section ya kilimo, ina section ya mifugo, lakini pia ina section ya uvuvi. Kwa hiyo kwa maandalizi yetu ya maonesho ya Nane Nane kwa mwaka huu 2025, tunawakaribisha wadau wote na wa halmashauri ya jiji la Dodoma, na kwa kuwa kitaifa inafanikia hapa, tunawakaribisha Watanzania wote wafike katika viwanja vyetu vya Nane Nane na wasiache kufika kwenye mabanda yetu ya halmashauri ya jiji la Dodoma ambapo watakutana na mambo mbalimbali watakayojifunza kuhusu ufugaji, mifugo mbalimbali, alafu watajifunza kuhusu ufugaji wa samaki.
Ndio.
Zaidi watajifunza kuhusu kilimo mbalimbali cha matunda, mboga mboga pamoja na mazao mengine ya kibiashara na chakula.
Sawa sawa. Wakati unagusia kuhusu ugani, kuna mwingine anachukulia kama sio neno ambalo linamuhusu sana, na mwingine anaona kwamba ni maneno ya watu fulani, yeye hahusiki.
Yes.
Tuanzie hapo katika kilimo, kuanzia katika mifugo, hususan katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Mtu ukimwambia jiji la Dodoma kuna mifugo, kuna ufugaji, kuna mwingine haelewi kabisa hiki kitu. Labda tuanzie hapo Daktari Nyigo.
Kwenye upande wa mifugo halmashauri ya jiji la Dodoma pamoja na kwamba ni jiji, lakini tukumbuke kwamba ni jiji ambalo lina kata 41. Katika hizi kata 41 tuna kata ambazo ziko mjini tunaziita, lakini pia tuna kata ambazo ziko pembezoni mwa jiji. Sasa tuna ufugaji wa mifugo ya aina mbalimbali, ni ainishe kwa maana ya tuna ufugaji wa ng'ombe, kwa maana kwenye upande wa ng'ombe tuna ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ambao ng'ombe wa maziwa wengi kwa kiasi kikubwa wanafugwa kwenye hizi kata za mjini na ufugaji wake ni ufugaji wa ndani, kitaalamu wanaita zero grazing. Kwa maana mtu anafuga ng'ombe ndani na atakuwa anawapa huduma ya maji na malisho. Atatafuta malisho, atakata huko, atalima, atawaletea wakiwa ndani, kwa maana zero grazing. Lakini tuna ufugaji ambao tunaita ni ufugaji wa kutegemea, tunasema ufugaji huria au extensive farming, kwa maana ya bado tuna maeneo ambayo watu wanafuga ng'ombe hasa wanyama kwa kuchunga. Kwa tuna kata zetu ambazo ziko pembezoni mwa jiji la Dodoma, mfano kata ya Hombolo, kata ya Chihanga, kata ya Matumburu, Kata ya Mpunguzi, Mbabala, Zuzu, Nala, Mbalawala. Hizi kata zote ziko pembezoni mwa jiji na bado kuna maeneo, kwa kuwa sehemu kubwa haijawa ni ya makazi, kwa hiyo bado kuna maeneo ambao wananchi wa jiji la Dodoma hasa wafugaji wanafuga kwa kuchunga. Lakini pia sambamba na ng'ombe kuna ufugaji wa kuku, nao unagawanyika katika sehemu mbili. Kwa maana ya ufugaji ambao unafanyika ufugaji wa ndani, tunaweza kusema ni intensive poultry farming, kwa maana ya tunazungumzia ufugaji wa kuku wa mayai. Tunao wafugaji wa kuku wa nyama ambao wako makundi mawili, kwa maana ya broiler na chotara. Na kwa kiasi kikubwa kwenye kata zote tulizonazo hapa mjini wanafuga kwa wingi sana au kuku nao wasema. Lakini tunao wafugaji ambao wamewekeza hasa kwenye ufugaji wa kuku wa mayai, wamewekeza kwenye mashamba makubwa hasa kwenye kata zetu za pembeni. Na sisi kama jiji tumekuwa tukiwapa elimu wananchi wetu wa jiji la Dodoma kuweza sasa kujikita kwenye ufugaji wa kuku hawa wa kisasa kwa sababu ya kuongeza tija na kuweza kujikwamua pia kiuchumi. Lakini zaidi ya yote tunao kuku wa asili, jina maarufu wanaita kuku wa kienyeji, ambao pia bado wanafugwa kwa kiasi kikubwa kwenye kata zetu za pembeni. Na ndani ya jiji, ndani ya mji kuna watu ambao wameamua kuwekeza katika uzalishaji wa kuku hao wa asili tu. Kwa hiyo kwenye upande huo tuna ufugaji. Lakini tuna ufugaji wa mbuzi. Tunao mbuzi wa nyama ambao kwa kiasi kikubwa wapo, na tuna mbuzi wa maziwa kwa kiasi kidogo, na mbuzi wa maziwa wanafugwa kwa sana sana hizi kata ambazo ziko ndani ya hapa mjini. Na kwa idadi usistaajabu, kwa upande wa ng'ombe tuna kwa idadi ya takwimu tulionayo kwa ile ambayo tulikuwa nayo mwaka jana, halmashauri ya jiji la Dodoma ina ng'ombe wasiopungua 46,000.
Wasiopungua.
46 mpaka 52,000. Lakini ukichukua idadi ya mbuzi na kondoo, tuna mbuzi na kondoo idadi ya 65,000 ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo kadhalika tuna ufugaji huo wa kuku kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano hao kuku tunaosema wa nyama wanafugwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo watu wanafuga miezi miwili, wanafuga mwezi mmoja, wanawatoa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni vitu vinavyofanyika ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma.
Sawa.
Lakini sambamba na hilo tuna huduma pia ya ufugaji wa samaki ndani ya jiji la Dodoma. Na hii inafanyika kwa njia ambayo wanaita ni aquaculture, kwa maana ya watu wanafuga samaki kupitia tunaita yale mabwawa ya samaki au pond. Kwa hiyo nayo ipo kwa kiasi kikubwa na inafanyika ndani ya hizi kata za hapa mjini na kata za pembezoni, watu wameweza kuwekeza huko, na sisi kama wataalamu au wataalamu wa huduma hizi za ugani halmashauri ya jiji la Dodoma tunawatambua wafugaji wetu, tunawawezesha kwa kuwapa elimu mbalimbali, tunawasimamia, tunawapa ushauri ili waweze kufanya ufugaji wenye tija na hatimaye waweze kupata kile ambacho wanatakiwa kukivuna kilicho bora.
Namna ambavyo mnashirikiana nao wafugaji wa hususan katika halmashauri ya mji wa Dodoma kwa kuwapa elimu na kuwasaidia kukuza mifugo yao iweze kuleta tija. Lakini katika hilo najua kuna kitu kinaitwa chanjo.
Yes.
Wanazingatia vipi kile ambacho mnachowaambia, lakini pia wanazingatiaje umuhimu wa chanjo katika mifugo yao ili mifugo izidi kuimarika zaidi?
Sawa. Nikushukuru kwa swali zuri kwamba Halmashauri ya Jiji la Dodoma kupitia idara ya kilimo mjini, sehemu ya mifugo, section ya mifugo, tunasimamia pia uratibu na utoaji wa chanjo kwa mifugo.
Ndio.
Sasa na hizi nazo naomba niziweke makundi mawili.
Naam.
Tuna chanjo kwa ajili ya mifugo kwa maana ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, ambayo hii mara nyingi tumekuwa tukisimamia sisi kama halmashauri tunasimamia upatikanaji na utoaji wa chanjo ya homa ya mapafu, na tunatoa chanjo ya homa ya mapafu kwa ng'ombe na mbuzi, lakini tunatoa chanjo ya ugonjwa wa sotoka PPR kwa mbuzi na kondoo, lakini pia tunatoa chanjo ya ugonjwa wa homa ya kwato na mdomo ambazo zinapatikana. Lakini kwa upande wa kuku, wafugaji wetu wote wengi wamepata elimu na kufuata utaratibu wa chanjo kwa kuku, hasa hao ambao wanafuga kwa ajili ya kibiashara. Wale nimezungumza ufugaji wa kuku wa nyama kama broiler na chotara kwa muda mfupi. Kwa hiyo tumeshaweza kuhakikisha kwamba tunawapa elimu namna ya kufuata zile chanjo, kwa maana ya kuna chanjo ambazo wanatakiwa vifaranga, wakishachukua vifaranga wape wakifika siku ya 7, siku ya 14, Alafu siku ya 21 kwa wale ambao kuku wamewalea kwa mwezi mmoja, kwa maana ya broiler, tayari wanakuwa wameshafikia umri wa uzito wa kupelekwa sokoni, anakuwa amevuna. Lakini kwa hao wengine basi atatakiwa kurudia tena chanjo ya ugonjwa wa kideri. Lakini sambamba na hilo, Halmashauri ya Jiji la Dodoma kama zilivyo halmashauri nyingine kitaifa imepokea chanjo ya serikali kutoka serikali kupitia Wizara ya Mifugo. Kwa hivyo hata hivi ninavyozungumza tupo kwenye zoezi la uchanjaji wa kuku kwa kuwakinga dhidi ya ugonjwa wa kideri. Na katika kata zetu zote 41 zoezi linaendelea, na sasa nafikiri tunaelekea kumaliza kwenye chanjo ya kuku. Lakini baada ya hapo tutaanza kuchanja ng'ombe na mbuzi na kondoo. Kwa maana ya halmashauri ya jiji la Dodoma tumepokea dozi za chanjo ya homa ya mapafu 60,000. Lakini pia tumepokea chanjo kwa ajili ya ugonjwa wa sotoka ya mbuzi na kondoo dozi 90,000. Kwa hiyo tukimalizana na kuku tutaingia kuchanja ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini sambamba na hilo tuna huduma ambazo pia zinapatikana ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma, yakiwepo maduka yetu ya pembejeo za kilimo na mifugo ambazo pia sisi tunapita kukagua, kuangalia zinatolewa huduma, zinatolewa kwa mujibu wa sheria, pia zinatolewa na wataalamu wa mifugo, na wao pia tumehakikisha kwamba kila mtaalamu aliyepo pale anajua utaratibu wa chanjo za mifugo, hasa kwa wanyama kama jamii ya ndege kwa maana ya kuku. Kwa hivyo wananchi wetu wote waliopo ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma, akifika pia kwenye maduka haya ya pembejeo za kilimo, anaweza kupewa pia utaratibu wa kufuata kuhakikisha wale kuku wanapewa chanjo. Kwa hiyo ukiacha huduma inayotolewa na sisi kama maafisa ugani kwa maana ya madaktari wa mifugo na maafisa mifugo wetu na maafisa uvuvi, lakini pia tunashirikiana na wadau ambao wapo kwenye mnyororo wa thamani wa tunaweza kusema wa kinga na matibabu ya mifugo.
Sawa sawa.
Yes.
Mtazamaji wa Sky TV, hili ndio jicho letu na tupo hapa, tuko na Daktari Herman Nyigo. Yeye ni daktari katika upande wa mifugo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, na ameanza kukuelezea namna ambavyo hali ilivyo katika upande wa mifugo kwenye jiji la Dodoma. Wakati anazungumza kuhusu chanjo, akafika katika eneo lina akazungumzia kuhusu kuku, nikawa nawaza da, sasa hapa maana ukiangalia ng'ombe na mbuzi wale wana ile chanjo yao mara nyingi inajulikana, wanasema muhuri wa moto, si ndio? Akasema kuku naye anapigwa muhuri wa moto au inakuwaje? Lakini kwa namna ambavyo ametafsiri, naamini kabisa kwamba ukifika kwenye maduka ambayo yanahusika zaidi na chanjo hizi katika maduka ya pembejeo, si ndio?
Yeah.
Basi utapata utaratibu mzuri zaidi katika eneo hilo. Mimi natamani kufuga, yule anatutazama anatamani kufuga, lakini naamini mifugo ina utaratibu wake. Inawezekana mimi niko nyumbani pale na kaeneo kangu kadogo tu, nimepewa ng'ombe na mjomba kule, basi nimemleta kwamba amekaa pale. Je, ni sahihi? Nataka tuzungumzie kuhusu hali ilivyo katika ufugaji wa mjini unapopaswa kufuga, lakini vile vile changamoto iliyopo na namna ya kuweza kuitatua. Hii haitomsaidia tu mkazi wa Dodoma, mwananchi wa Dodoma. Naamini kabisa ujumbe huu utaenda hata kwa yule ambaye yuko nje ya Dodoma anatazama Sky TV. Utaratibu wa ufugaji ukoje? Mtu akitaka kufuga anapaswa afanye kitu gani?
Well, na mimi nashukuru pia kwa swali hili zuri. Na hapa kwa kweli naomba nizungumze wazi na kwa umakini pia wasikilizaji waweze kutuelewa vizuri. Kama nilivyosema, hii ni halmashauri ya jiji la Dodoma na tuna kata zisizopungua kama 10, 15 ambazo ziko ndani hapa mjini ukiacha zile za pembezoni. Sasa kuna ufugaji, nimezungumza ufugaji wa ng'ombe wa ndani. Tumekuwa na wafugaji wetu wengi ambao wanaangalia namna ya kupata ng'ombe wazuri. Kwa mfano, nianze kwenye upande wa ng'ombe. Anaangalia namna ya kupata ng'ombe wazuri ambao kwa maana ya kwa mfano ng'ombe wa maziwa, anaangalia ng'ombe ambaye ana uwezo wa kutoa maziwa mengi. Na it's obvious atampata maybe nje ya Dodoma. Amemtoa Mbeya, amemtoa Njombe, amemtoa Arusha, amemtoa maeneo tofauti tofauti, Iringa. Lakini kule wanakowatoa wale ng'ombe ni unakuta ni ranch. Yaani kwa maana ya ng'ombe wale wamefugwa kwenye maeneo makubwa, watu wana malisho ya kutosha na nini. Atamleta kwenye mazingira ambayo unatakiwa umweke ndani huyo ng'ombe ndani ya nyumba, aidha kwenye ndani ya nyumba yako kwenye fence umetengeneza banda lake. Sasa kumpata ng'ombe ni jambo moja, hata kama ana ubora wake, ila kumfanya azalishe Vile anavyotakiwa kuzalisha, hilo ni jambo la pili. Sasa kwa kuzingatia hii kauli, na naomba hapa sasa ndo wafugaji na wawekezaji wote au watu wote ambao wamejikita sasa kwenye ufugaji hasa wa ndani wanisikilize vizuri kwamba moja, unampata ng'ombe mzuri, anatoa alikotoka production yake ni nzuri, anatoa maziwa ya kutosha.
Uelewe vizuri. Sawa.
Unamleta ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma, unamfungia ndani. Ukimfungia ndani, maana yake unatakiwa hakikishe ng'ombe anapata chakula sahihi, kwa maana ya malisho sahihi, na hii ndio shida kubwa. Kwa maana ya tunajua hali yetu ya Dodoma kwa kiasi kikubwa malisho yake kwa sababu ya ukuaji wa mji pia maeneo ya kwenda ku harvest malisho yamekuwa ni machache.
Kuna changamoto
Kwa hiyo wengi unakuta anatakiwa either alime, na sisi tunawahamasisha waweze kulima ploti kwa ajili ya malisho, kwa sababu ufugaji wa ndani mtu hawezi kumiliki ng'ombe zaidi ya 50 ndani.
ngumu.
Sio obvious ana ng'ombe wawili 10 maximum. Sasa ukiwa na kiploti chako cha malisho na shamba lako la malisho, maana yake una uwezo wa kuwa unavuna yale malisho, unalisha ng'ombe wako, wanafanya production nzuri, alafu na unaendelea kupata kipato kizuri. The same applies ukiacha hilo, lakini wanahitaji pia kupewa huduma za afya. Kuna magonjwa. Sasa magonjwa yako ya mlipuko na yako mengine ambayo tunasema ni routine, kwa maana ya unahitaji kuwapa wale wanyama dawa za minyoo kila baada ya miezi miwili mitatu unarudia. Lakini kuhakikisha pia wanapata madini ya kutosha, wanapata virutubisho mbalimbali ambavyo vinahitajika kwa ajili ya ustawi wa yule mnyama. Kwa hiyo kubwa kuliko yote tunalohitaji ni swala la malisho, na hili naomba nisisitize. Tumekuwa na changamoto, mtu unakuwa kweli umepata ng'ombe mzuri, lakini malisho yake inakuwa ni changamoto, na wengi hawajawekeza kwenye malisho. Kwa hiyo tafsiri yake baadaye unakuta ni ng'ombe mzuri lakini kakonda, na kama amekonda hawezi kuzalisha inavyotakiwa, hapewi haki zake.
Ng'ombe apewi haki zake.
Ni kweli umejenga banda zuri, umemnunua kwa gharama kubwa, unaye ng'ombe wako ni wa thamani kubwa, lakini kwenye swala la malisho lisipofuatiwa na lisipozingatiwa kwa umakini, basi yule ng'ombe atashindwa kutoa kile ambacho kinahitajika.
Wana kwa maana yake wewe umenunua ng'ombe, lakini mawazo yako ni kumkamua maziwa, ila utaratibu wa kufanya yale maziwa yapatikane vizuri umeachana nao.
Yes, lakini unasahau. Yes. Yes, sasa na ndio maana kwenye maonyesho yetu ya Nane Nane ya mwaka huu tunawaalika wafike. Watapata elimu ya malisho ya mifugo, kwa sababu ya kuna eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya vipando vya malisho mbalimbali na uhitaji wake na elimu yake ya malisho kwa ujumla.
Ndio.
Lakini watapata elimu juu ya aina mbalimbali za wanyama, hasa ng'ombe. Kuna ng'ombe wa maziwa nao wana aina zake. Kuna Friesian, kuna Jersey, kuna Ayrshire, ana sifa zake na uwezo wake wa kutoa maziwa na ustahimilivu wake.
Sio ng'ombe kama ng'ombe.
Sio ng'ombe kama ng'ombe. Lakini pia kwa upande mwingine, kwa nizungumzie kwa challenge tuliokuwa nayo kwenye wafugaji wa kuku. Kiasili sana ufugaji wa kuku kwa mfano huu wa kisasa tunasema labda ulianzia hasa kwa mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro.
Ndio.
Sasa baada ya Dodoma kuwa jiji, watu wengi wamehamia, na ideally na wataungana na mimi, hawakujenga nyumba kwa ajili ya kufugia kuku.
Wamemea vitu vyao.
Watu walijenga nyumba, wakaweka fence. Baada ya kuweka fence, sasa amekaa nifanyeje? Basi mwisho wa siku anaona kwenye fence yangu ngoja nivute hivi niweke kuku.
Kelele kelele.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakutana, tumekuwa na hiyo changamoto. Watu wengi unakutana anafuga kuku, lakini lile banda tu kwa ajili ya kuweka wale kuku halikuwa meant kwa ajili ya kuku. Kwa hiyo unakuta mzunguko wa hewa ni mdogo. Wakati mwingine wanaweka idadi kubwa ya kuku, nafasi ni ndogo. Mwisho wa siku ile hali inapelekea wanashindwa kukua kwa wakati. Lakini pia na changamoto ya magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa yanayotokana na unyevunyevu kama ugonjwa wa kuhara damu, tunaita coccidiosis. Kwa hiyo the same approach. Lakini sasa hivi tunashukuru baada ya kupata elimu wafugaji wetu sasa wameanza kujenga mabanda kwa ajili ya kufuga kuku yenye kufuata taratibu zote. Na kwenye swala la chakula kwa kuku wanaofugwa au kwa ufugaji wa ndani sio shida, kwa sababu mtu anajua kabisa anatakiwa niwape starter, niwape chakula kingine waende vizuri. Lakini changamoto ilikuwa kwenye issue za makazi ya kuku.
Sawa sawa.
Yeah.
Je, madaktari hawa wa mifugo wanapata nafasi ya kutembelea kwa wananchi ambao wanafuga, kwamba kunakuwa na ziara kwamba bwana, safari nitatembelea kata hii, nitatembelea eneo hili, au mpaka tusikie milipuko ya magonjwa au tusikie mwenyekiti wa serikali za mtaa fulani kaleta taarifa, bwana, huku mifugo inakufa, wananchi wangu mifugo yao inakufa. Utaratibu ukoje? Na hii ni kwa sababu tufikie katika hatua nzuri zaidi ya ufugaji.
Kwa sababu kama ulivyosema, wengine walitoka sehemu nyingine wakaja hapa Dodoma wakaanza kufuga, lakini katika maeneo, katika mazingira ambayo sio rafiki. Lakini baadaye baada ya hali kutulia wamefuga katika mazingira rafiki. Sasa tunachotaka kuona kwamba hili jambo lisije kajirudia kwa wengine. Kuna mwingine leo ndo anaanza kufuga. Hivi ndo anavyotutazama. Kwa hivyo tunavyomueleza ndio tunampa hii elimu. Hali ikoje? Kuna ziara ambazo zinafanyika zile za kushtukiza, bwana tumefika tuangalie hali ilivyo.
Okay. Labda kwanza niseme katika hili kwa moyo wa dhati kabisa nipende kuishukuru sana serikali yetu na hasa serikali hii ya awamu ya sita tuseme, kwa maana ya imetoa ajira kwa maafisa ugani wengi, na sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma katika idara yetu ya kilimo mjini, kwa upande wa section ya mifugo tu tumesema tuna kata 41, lakini tuna maafisa mifugo idadi isiyopungua 50. Kwa maana hiyo kila kata ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma inaye afisa mifugo.
Aha.
Na kwa kuwa na kuna baadhi ya kata ambazo ni kubwa sana, hasa zile za pembezoni, unakuta kuna kata moja ina maafisa mifugo wawili, yani ni zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Sasa hawa wengi wanapatikana kituo mama, kwa maana kwa mwananchi wa kawaida anaweza ambaye hajui atampata wapi, afike kwenye ofisi ya kata husika alipo. Kwa mfano ukisema labda wewe unatokea kata ya Tambukareli, ukifika ofisi ya kata kwa mtendaji wa kata ukasema nina shida na afisa mifugo, atafika. Lakini pia hawa maafisa mifugo wako kule, kazi yao mama ni kuwatembelea wafugaji walioko kwenye eneo lao husika. Kwa hiyo tunao maafisa mifugo na hawa ndio wanatupatia sisi taarifa kwamba katika kata yangu mimi labda kata ya Ipagala ninao wafugaji wanafuga kuku wa mayai kwa kiasi fulani, wako idadi kadhaa, na ninawatembelea kwenye huduma kadhaa.
Okay.
Na wakati mwingine maafisa mifugo wetu wakipata changamoto wanataarifu sisi madaktari ambao tuko kwenye ngazi ya wilaya, na halmashauri imebahatika tuko madaktari wawili kwa maana ya veterinarians wawili na kata 41 na maafisa mifugo wapo. Lakini pia serikali iweza kutusaidia tukapata na vifaa kwa maana vitendea kazi. Tumekuwa tukipata pikipiki. Kwa hiyo baadhi ya maafisa wetu wengi wa maafisa ugani wana pikipiki za kuweza kuwawezesha kuwafikia wafugaji.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mwananchi yoyote na mkazi yoyote wa halmashauri ya jiji la Dodoma popote pale alipo, kama hajafikiwa na afisa ugani kwa maana ya afisa mifugo au afisa uvuvi na anahitaji kupata elimu hiyo, naomba nitoe rai na kuwaomba kwamba wanaweza kufika ofisi zetu za kata na pale watapata maafisa mifugo wetu na watafika huko majumbani kwao au katika eneo ambalo wanafikiria kuweka mradi wake wa ufugaji, na atapewa ushauri ambao ni bure kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye hilo upande huo wa huduma za ugani tumeweza kuwafikia hao wafugaji wetu na tunawapa hizo huduma zetu bure. Lakini sambamba na hilo bado tumeendelea kupokea ruzuku mbalimbali za serikali. Kwa mfano kwenye upande wa mifugo nilizungumzia chanjo, lakini pia tumepokea madawa mbalimbali kwa ajili ya uogeshaji wa mifugo. Kwa hiyo tunao halmashauri ya jiji la Dodoma tunao majosho 6, lakini baadhi yao mengine hayafanyi kazi kwa sababu ya urbanization, tuseme ule mji umekuwa, lakini yale ambayo yako kwenye kata zetu za pembeni yako kama 4 yana operate, na tumekuwa tukiwapelekea dawa za kuogeshea mifugo ambazo ni zimetolewa kwa ruzuku ya serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na wanaipata hiyo huduma. Na tunao maafisa mifugo wetu wakishirikiana na kamati za josho zilizopo kule wanawapa huduma wananchi wetu, na wananchi pia wanafikiwa na huduma zetu za ugani.
Safi kabisa, namna ambavyo umetafsiri hiyo inaeleweka na tunasema imeenda mjini kwa namna hiyo. Kabla kupata mapumziko mafupi katika mifugo, nataka tuhame kwenye mifugo twende kwenye swala zima la uvuvi. Lakini kabla kuhama kwenye kupata mapumziko mafupi, nataka unimalizie hili kidogo. Tumezungumza kuhusu ng'ombe, mbuzi, sawa? Ni aina ya mifugo na kuku pia. Vipi kuna hawa wanyama mbwa? Tunafuga mbwa nyumbani. Vipi wanaangaliwaje kuhusu chanjo yao? Wanaangaliwaje kuhusu namna ambavyo wanatakiwa kuogeshwa? Hili mmeliangalia vipi tiba yao pia, kuondokana na vitu kama mbwa kichaa na mazingira hayo? Kwa kifupi tu kabla ya kupata mapumziko na kuhamia kuzungumzia uvuvi.
Okay. Nashukuru pia kwa kunikumbusha wake. Kwa upande wa wanyama kama Mbwa na paka. Kitaalamu wanaita companion animals, yani wanyama ambao tunaishi nao ndani kwa ajili ya ulinzi, lakini wakati mwingine wale ambao wako well trained unakaa nao kwa ajili ya kupa company. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kwa halmashauri ya jiji la Dodoma, na nikiri wazi kwamba tumekuwa na wafugaji wa mbwa, ufugaji wa ndani kwa maana ya wale mbwa kwa ajili ya ulinzi, mbwa ambao wako trained, na tunao wengi, na nikuhakikishie tu kwamba sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma tunao umoja wa wafugaji wa mbwa, na kwenye maonesho yetu ya Nane Nane watakuwepo na hao mbwa wote wa kisasa wataletwa pale.
Washikaji hao.
Tunao German Shepherd, tunao Bulldog, tunao Pitbull, hao mbwa wote tunao. Lakini kwa kata za pembezoni kuna wale mbwa tunaita ni local dogs, kwa maana ya wale wa kienyeji wako nao. Tuna changamoto moja ambayo inatusumbua ya mbwa wanaozurura. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo, sisi pia tumekuwa tukiendesha kampeni ya uchanjaji wa mbwa dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Nitazungumza kwenye mazingira mawili. Wale wafugaji wetu, wamiliki wa mbwa walioko pembezoni, kata za pembezoni, kwa maana kule nilikosema kuna mifugo mingi, watu wanachunga na nini, wale mbwa sio kwamba wamefungiwa ndani kama walivyo hao wengine. Kwa hiyo it's like mtu una mbwa kwa ajili ya kuondoka naye kwenda kuchunga, kurudi, alinde usiku na nini, lakini huduma nyingi hawapewi. Na hili kwa kweli naomba nitoe rai, tushirikiane. Popote pale walipo, ukiwa unamiliki mbwa, hakikisha mbwa ana sehemu ya kulala, hakikisha mbwa anapewa chanjo hiyo ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kwa sababu ugonjwa wa kichaa cha mbwa sio kwa ajili ya mbwa tu, ni ugonjwa ambao unatoka kwa wanyama, kwa maana ya mbwa, paka na kuja kwa binadamu. Na mara nyingi binadamu uking'atwa na mbwa ukichelewa kupata huduma za kwanza, basi kinachofuata ni kifo, ni ugonjwa usiokuwa na tiba. Kwa hiyo hawa ambao ni wafugaji wanafuga mbwa, tuseme ni hizi breed za kisasa kama hao niliowataja German Shepherd na wengine kwa ajili ya ulinzi. Kwanza wako makini sana swala la chanjo. Kwa hiyo wanawachanja dhidi ya kichaa cha mbwa, lakini wanahakikisha wale mbwa wanapewa chanjo dhidi ya magonjwa manne, kwa maana ya ugonjwa mmoja tunasema ni chanjo ya DHLP, kwa maana ya ugonjwa wa canine distemper, hepatitis, leptospirosis pamoja na parvovirus. Na nikiri wazi kwa halmashauri ya jiji la Dodoma tunasumbuliwa sana na ugonjwa huu wa parvovirus ambao mara nyingi mbwa wanahara damu na kutapika, mwisho wa siku wanakufa. Kwa hiyo na tunazidi pia kuwasisitiza kwamba nunua mbwa, mfuge, hakikisha amepata chanjo ya kichaa, usisahau DHLP kwa sababu ya parvovirus tunayo kwa kiasi kikubwa sana na inatusumbua ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma.
Sawa sawa. Ujumbe mzuri upokee huo kwamba usifuge mbwa afu karuhusu mbwa ajitegemee, mbwa aendeshe maisha yake. Hakikisha kwamba unafuga mbwa huku unamwangalia. Hii ndio jicho letu kutoka hapa Sky TV. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Andika Sky International TV ili uweze kupata vitu vingi zaidi kutoka hapa. Mapumziko mafupi, tukirejea tugusie uvuvi. Kuna mtu anauliza, Dodoma unasema uvuvi, ikoje hii?
Wait, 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 that, but I step back, when I come around, try and get back, it's that.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au Unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Yula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya Heka Heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 33 61 99 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya Heka Heka tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.
Wait, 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 step that, but I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Moja kati ya kitu ambacho sipaswi kukisahau katika jicho letu ni kukukumbusha wewe kwamba nafasi yako kuweza kujitangaza kwa wakati huu. Kumbuka kwamba unashiriki vizuri katika msimu wa 88 katika ile season ya Heka Heka 2025. Sasa milango iko wazi. Nafasi yako nzuri waweza kuweka tangazo lako popote pale, iwe kwenye jicho letu, iwe kwenye Morning Sky, iwe kwenye Final Score, iwe kwenye taarifa katika ulimwengu wa habari au updates, basi wewe unaweza kuweka pale tangazo lako na mwisho wa siku tukafikisha ujumbe. Ndio maana tunakuambia kwamba Sky TV tunajua wateja wako wako wapi, kwa hiyo tupe bidhaa sisi tuweze kukufikishia kwa gharama nafuu. Changamkia fursa kwa wakati huu. Sawa bana, jicho letu ndio hili. Tuligusia kuhusu kilimo, tugusie kuhusu uvuvi. Dr. Herman Nyigo, tunaposema uvuvi katika mazingira ya jiji la Dodoma, kuna watu kama waelewi, afu kuna watu kama wanaelewa.
Yes.
Tuwasaidie wasioelewa.
Sawa. Nina kwenye upande wa uvuvi napenda kuzungumzia mambo mawili kwanza. Moja, nitumie maneno mawili kidogo ya Kiingereza alafu nitajaribu kuyafafanua Kiswahili chake.
Sawa sawa.
Kuna kitu kinaitwa fisheries alafu kuna kitu kingine kinaitwa aquaculture. Fisheries ni ule ni habari ya samaki wale ambao wako kwenye maji, wanaishi tunasema natural, kiasilia, kwamba hakuna mtu anaenda kuwapatia huduma yoyote pale, kwamba ni umepeleka chakula umefanya, yani tukizungumzia kwa mfano bwawa la Mtera, ile ni fisheries.
Ndio kwao kule.
Ukizungumzia kama bwawa la Hombolo, wale ambao wanaishi natural pale, ile ni fisheries. Lakini kuna aquaculture. Aquaculture hili linabeba ufugaji wa samaki ambao tunasema kuna human intervention, kwamba umetengeneza bwawa la samaki, wale samaki unawapa chakula, unahakikisha wanapata hewa safi, mzunguko wa hewa kwenye ile bwawa liko vizuri, idadi ya wale samaki kwenye ile bwawa ni inayotakiwa na inawawezesha wakue hivyo, is well controlled na human being. Lakini pia kwenye hii aquaculture kuna kitu pia kwa wenzetu waliopo kwenye maeneo yenye maji mengi, kwa maana ya maziwani au kwenye mabwawa makubwa. Sasa hivi wameanzisha kitu wanaita cage farming.
Cage farming kwa maana kwamba wanatengeneza zile keji alafu wanafugia samaki, again wanarudi kwenye aquaculture kwa maana ya kwamba samaki wako kwenye keji, lakini unatakiwa uwape chakula na kila kitu, intervention zote uwahudumie.
Wahudumie.
Kwa hiyo nilitaka niweke kwanza wazi kwenye muktadha huu. Sasa turudi kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dodoma. Sasa jiji la Dodoma kwa upande wa fisheries, sisi tuna bwawa moja tu ambalo tunalo Hombolo. Na lile bwawa pia lina samaki ambao wapo pale. Sio kwamba tunawafuga, ila walipandikizwa pale, lakini wanaishi kwenye mazingira yao asilia, wanazaliana kiasilia, na tunafanya shughuli za uvuvi, na wanufaika wakubwa wa uvuvi huo wa samaki katika bwawa la Hombolo ni wananchi ambao wapo kwenye kata za Hombolo, kwa maana ya Hombolo Bwawani na Hombolo Makulu, lakini kuna kata ya Ipala, kuna kata ya Chihanga, kuna kata ya Nzuguni, kuna kata ya Mahoma Makulu. Na hivi ninavyozungumza na wewe, hata ukiondoka sasa hivi ukaenda Mahoma Makulu, Mahoma Makulu ni ile ni kata ya Chahwa lakini inapakana na mji wa kiserikali Mtumba. Utakuta kuna samaki wabichi wako pale. Ukienda Hombolo utakuta na samaki wabichi wako pale. Hiyo ni product ambayo wameitoa kwenye bwawa la Hombolo na ambao wanafanya kitu tunaita fisheries. Lakini kwa upande wa aquaculture, kwa maana ya sasa ufugaji huu wa kutumia mabwawa, sisi halmashauri ya jiji la Dodoma tuna wafugaji wa samaki ambao sasa hivi idadi yao imeongezeka, imekuwa kubwa kidogo. Lakini na mabwawa tulionayo wanaoyajenga yako ya aina mbili. Moja, wanatumia concrete tank, kwa maana ya mtu anajenga bwawa la cement, chini anaweka floor slab ile ya kufuata. Sasa sisi tunawapa ushauri namna ya kujenga kupitia maafisa ugani wetu wa uvuvi, namna ya kujenga yale mabwawa, kwa maana yatakuwa na outlet, inlet, sehemu ya kuingizia maji, sehemu ya kutolea maji, overflow pipe, sehemu ya kuruhusu yale maji kama yamejaa yaweze kupungua ili level ya maji ibaki. Lakini pia samaki wanaofugwa wengi kuna kwa sasa hivi kwa upande wa aquaculture tuna samaki ambao wa aina mbili. Moja, kwa kiasi kikubwa kwa halmashauri ya jiji la Dodoma wanafuga sato wanawaita, yes, like ni tilapia fish pamoja na catfish kambale. Sasa hawa tilapia fish wanaofugwa kwa maana ya au sato, unakuta mtu amepata fingerlings kwa maana wale vifaranga, lakini wa jinsia mchanganyiko, wa kike na wa kiume. Na umeweka wewe wakati unajenga lile bwawa la kufugia samaki ulicalculate kwamba hili bwawa litaweza kubeba samaki 500, let's say. Kwa hiyo wewe utakuwa unahudumia chakula cha samaki 500. Alafu space, nafasi iliyopo kwenye lile bwawa ni la samaki 500. Mzunguko wa hewa oxygen ambayo umeitengeneza na unaoendelea kusupply pale ni ya samaki 500. Lakini wale samaki kwa sababu ni jinsia mbili tofauti mchanganyiko, itafika kipindi watataga mayai mle ndani, watazaliana, kutakuwa na vifaranga wengine ambao wewe huwajui.
Wewe umekalia ile mia.
Wewe unakalia 500, chakula cha samaki 500. Kumbe wale samaki wamezaliana mle ndani wameshafika 700, 800. Sasa imekuwa changamoto, tulikuwa tunapata hizo changamoto mwanzoni kwa wafugaji wetu. Kwa hiyo mtu analalamika samaki wanafugwa miezi 6 mpaka kuvunwa. Kwa mtu alikuwa analalamika, mimi nimeweka samaki wangu miezi 6 imefika, lakini natoa samaki vidogo vidogo, shida sielewi. Kumbe wale samaki mle ndani wameshazaliana, wana compete kwa ajili ya chakula, wana compete kwa ajili ya hewa, lakini wana compete kwa ajili ya nafasi. Sasa kwa kugundua hilo, hawa samaki aina ya kambale wana tabia ya kula vile vifaranga vya hawa samaki wengine. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wana integrate sasa, wana integrate hawa tilapia fish pamoja na kambale. Kambale anakuwa anakula vile vilivyozaliwa ambavyo sio target na hawezi kula wale wakubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu anaweza sasa angalau kwa miezi 6 anavuna samaki ambao wamefikia uzito unaotakiwa. Lakini sambamba na hilo tumekuwa pia na vifaranga wa samaki ambao wako sexed. Kwa maana watu wengi wanaenda kuchukua samaki ambao ni madume watupu. Kwa hiyo wewe wale wakishakuwa sexed, kwa maana hawawezi kutaga mayai, hawawezi kuzaliana kwenye hilo bwawa lako. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba utaweka kwenye target time kwamba miezi yangu 6 nina samaki 2000, nalisha chakula cha samaki 2000, nafasi hii ni kwa ajili ya samaki 2000, mzunguko wa hewa ni kwa ajili ya samaki 2000. Kwa hiyo mwisho wa siku mfugaji anapata samaki wale na anakuja kuwavuna kwa wakati sahihi na vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo pamoja na hii elimu ndogo niliyogusia ya samaki, nikiri wazi kwamba Sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia idara yetu ya kilimo mjini, sehemu ya mifugo pamoja na sehemu ya uvuvi, tunajisikia faraja na amani kwamba ufugaji sasa wa samaki kwa halmashauri ya jiji la Dodoma umekuwa sasa unakuwa kwa kasi. Na hivi karibuni tutakuwa na wenzetu wengine ambao wananchi wengine ambao wamewekeza mpaka uzalishaji wa vifaranga. Kwa hiyo sio muda mrefu ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma wananchi wataanza kupata huduma ya vifaranga vilivyozalishwa ndani ya hii halmashauri yetu. Kwa sababu currently tuna wafugaji wanapata vifaranga, wanatoa either Morogoro, Kingolwira, wanatoa Dar es Salaam, Kibaha, Pwani kule. Kwa hiyo sasa tumeshapata wenzetu ambao wameshawekeza katika uangulishaji wa vifaranga. Lakini pia sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma, hii elimu niliyoigusa ndogo ya ufugaji wa samaki kupitia maafisa uvuvi wetu tulionao, tumejenga bwawa katika kata ya Miyuji ambalo sisi tutafugia samaki pale. Lakini sisi kama halmashauri sio lengo letu kufuga samaki tuvune tuuze, lile ni kwa ajili ya training.
Aha.
Kwa hiyo kila mwananchi itakapokuwa limekamilika, tumeanza kuoperate kwa maana ya kuweka samaki, sasa hivi limekamilika, tuko kwenye hatua ya kuanza kuweka sasa, kuanza kufanya ufugaji. Tutakuwa tuna kupitia maafisa uvuvi wetu, mwananchi yoyote wa halmashauri ya jiji la Dodoma popote alipo, kata yoyote aliyopo, na kama ana uhitaji wa kupata hiyo elimu ya ufugaji wa samaki na kama anataka kuwekeza, basi asianze tu kwa kusikiliza kwenye social media tunasema, afike, atafundishwa, atapewa elimu, ataona kwa macho namna ya ujenzi wa bwawa, namna ya kuchagua eneo la kufanyia ufugaji wa samaki, vitu vinavyohitajika sawa, pamoja na maji na nini.
Afike.
Tumekuwa na changamoto ya watu wengi wanaofikiria kwenye uwekezaji. Na hili sio kwenye samaki tu. Tunafikiri kwamba ili uwekeze katika jambo fulani unahitaji labda kuwa na capital, fedha, labda unahitaji kuwa na eneo, unahitaji kuwa na vile mahitaji mengine mengine. Lakini kuna kitu kimoja huwa tunakiacha, na nafikiri hiki kimekuwa kikiturudisha nyuma sana kama wafugaji, kama wajasiriamali, ni commitment, kujitoa. Kwa hiyo mfugaji yoyote na tunawaona yule ambaye anaanzisha kitu yuko well committed na focused, yani kwa maana amejitoa kufanya ufugaji wa samaki, amejitoa kufanya ufugaji wa kuku au wa ng'ombe, na yule ambaye ameweza kufuga kuku kwa sababu wenzake tu wamemwambia kuku analipa na ana uwezo wa kufuga, kuna mtaji anao.
Unamuona kabisa huyu hapa. Na ana uwezo wa kufuga.
Mwisho wa siku anachokivuna huyu na huyu ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi niseme tena, pamoja na haya yote tunayoyazungumza kwa maana ya kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wa samaki wanapata elimu, wataonyeshwa namna ya kufuga na mahitaji yao yote, lakini pia ni washauri wote wanaotaka kuanza kufanya ufugaji na kuwekeza, lianzie moyoni, uwe na commitment kwamba nahitaji sasa kufanya hichi kitu, ili usiende sasa kwenda kuangalia kwamba anafanya kwa sababu Dr. Nyigo nilimsikiliza kwenye kipindi pale alinieleza vizuri, nafikiri samaki wanalipa vizuri.
Ngoja na mimi nipite humu humu.
Kwa hiyo unahitaji ufanye commitment, uweke resources ili uweze uanzishe mradi, uusimamie na uweze kuona, umonitor, ufanye monitoring ya ile progress ya huo mradi wako. Mwisho wa siku useme kweli nimewekeza katika samaki na nimeweza kuvuna samaki na wameniletea fedha na nimechangia kwenye pato la taifa.
Wanasema inaanza na wewe. Kwa zingatia sana hiyo kwamba unachotaka kukifanya, je, tayari umejiwekea mkakati kwamba utaenda nacho mpaka mwisho, au unafanya tu kwa sababu na wewe uonekane unafanya. Tumegusia kuhusu mifugo, tumegusia kuhusu uvuvi. Hivi vitu ni vingi, muda wetu ni mchache, lakini tutamwita tena Dr. Nyigo kuweza kuzungumzia zaidi hili. Nataka kufahamu, unapopita Dodoma hapo, unapoingia Dodoma unakutana na zabibu na vitu vya namna hiyo. Na mwingine anasema kwamba kilimo cha zabibu basi hiki itakuwa ni nyumbani kama vile unavolima mchicha pale na mboga mboga zako, kwa hiyo zinalimwa tu kikawaida. Tuanzie katika swala zima la kilimo na hususan Nane Nane ndio hii. Katika upande mzima wa kilimo, hali ikoje katika halmashauri ya jiji la Dodoma?
Okay, mimi kwanza nakushukuru kwa kugusa swala la kilimo, na nikiri wazi mimi ni daktari wa mifugo na nimemwakilisha mkuu wangu wa idara kwa maana ya anaisimamia idara yenye section tatu: kilimo, mifugo na uvuvi.
Sawa sawa. Uvuvi.
Kwa hiyo kwenye upande wa kilimo nikiri wazi kwamba umeanza vizuri kabisa na zao la zabibu na inafahamika Tanzania nzima, ukizungumza habari ya zabibu Dodoma.
Dodoma.
Na bahati nzuri tuseme sisi kama watu wa halmashauri ya jiji la Dodoma Mtu ukimwambia zabibu wala hawaifikirii wilaya ya Kondoa wala Kongwa wala Mpwapwa wala Bahi wala Chamwino. Kwa hiyo ukitaja tu zabibu wanafikiri ni wanaizungumzia Dodoma jiji.
Mjini.
Sasa na kuna maswali tena yanaendelea kichwani kwamba Dodoma jiji inakuwaje tena ni master ya zabibu.
Ya zabibu.
Na kama nilivyosema kwenye upande wa ufugaji wa ng'ombe, na sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma tena tuna kata zetu 41, nirudie hapa, lakini tuna kata ambazo ni mashuhuri kwa ajili ya kilimo cha zabibu. Kwa hiyo tuna kata kama Mpunguzi, tuna kata kama Matumburu, kiasi kidogo Mkonze, lakini tuna kata Hombolo, zile kata za Hombolo zote, Bwawani, Hombolo Makulu, wanafanya sana kilimo cha zabibu. Na tunafanya uchakataji wa zabibu unafanyika ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo tuna viwanda ambavyo vinachakata zabibu kupata mchuzi ule wa zabibu, na kuna viwanda vinavyotumia ule mchuzi kuprocess kututengenezea wine tunazokunywa. Fahari ya Dodoma unakutana na Dodoma wine, Sidompo, Dani wine, hizo zote utazipata hapa na zinalimwa ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma.
Vitu hivyo, vitu.
Lakini ukiacha zabibu, sio kwamba tunalima zabibu au sisi kama huduma ya ugani inayotolewa kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma, tuna huduma ya ugani na nikiri tena tunao maafisa ugani wetu katika kila kata. Kwa hiyo mwananchi yeyote wa halmashauri ya jiji la Dodoma akitaka kufanya kilimo chochote, kabla hata hajaanza afike kwenye ofisi zetu za kata, atakutana na maafisa kilimo, maafisa ugani wa kilimo walioko kwenye kata. Na nishukuru tena serikali kupitia Wizara ya Kilimo, tumekuwa tukipokea ruzuku mbalimbali ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa wakulima wetu. Nikiri kwa kipindi chetu hiki cha kuanzia mwaka 2020 2025 mpaka sasa, kwenye upande wa tumepokea viuatilifu kwa ajili ya kuua wa vijeshi ambavyo vinasumbua mazao ya wakulima wetu, na nafikiri tumepokea kama si chini ya tani 3 za viuatilifu kwa ajili ya kuua viwavijeshi, lakini tumepokea lita kama 48 kwa ajili ya kuua wadudu wanaosumbua korosho. Tuna kilimo cha korosho pia ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini pia tumepokea lita kama 80 ya viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu wanaosumbua matunda na mboga mboga. Kwa hiyo ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma pia kuna kilimo cha nyanya, watu wanafaa wamewekeza kwenye kilimo cha nyanya. Tuna kilimo cha mazao asilia, tuna kilimo cha uwele, mtama, halafu pia tuna kilimo cha mahindi kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo ili mwananchi wa jiji la Dodoma na wote ambao mtafika Nane Nane, tafadhali sana usikose kufika katika viwanja vyetu vya Nane Nane, hasa kwenye banda la halmashauri ya jiji la Dodoma, ambapo utakutana na wataalamu wetu wa kilimo na watakuonyesha vipando mbalimbali. Tumeandaa eneo lenye vipando mbalimbali. Utakutana na kilimo cha nyanya, utakutana na kilimo cha mboga mboga, sijui ni Chinese, kabichi, vitunguu, utakutana na kilimo cha mazao yote yako pale, mahindi, mtama, zabibu, kila kitu. Kwa hiyo njoo kwenye maonyesho haya ya Nane Nane 2025, usisite kufika. Njoo ukiwa una lengo la kupata elimu na kuona kwa macho kuhusu na masuala yanayohusiana na kilimo ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma, na utakutana na wataalamu wetu wa kilimo, watakupa elimu stahiki kwa kila zao unalofikiria kulilima na tija yake, kuanzia unapolima, kwenye uvunaji, katika usindikaji wa zao hilo na kuingia sokoni pia, kama ilivyo kwenye zabibu.
Sawa sawa. Tukigusia kuhusu kilimo, mifugo na uvuvi kwa haraka haraka sana, akili zinaenda kugonga kwamba vipi ugomvi kati ya wakulima na wafugaji? Tumekuwa tukisikia sana hali hii, imeisha, inapungua au vipi? Na tatizo haswa ni nini? Kabla ya kumalizia.
Mimi nikiri wazi kwamba uko sahihi kwa maana ya perspective ya national wise kitaifa. Kuna wenzetu kwenye halmashauri nyingine na mikoa mingine wana experience migogoro ya wakulima na wafugaji.
Sawa sawa.
Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma, na inawezekana ikawa sio halmashauri ya jiji la Dodoma tu, maybe kwa mkoa wa Dodoma, hatujapata hiyo historia ya kuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji.
Ndio. Sawa sawa.
Na nafikiri ni kwa sababu ni moja tu. Wafugaji tulionao ndo wakulima hao.
Kwa hiyo wametenga maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo, kwa ajili ya kwenda kuchunga mifugo yao, lakini pia kuna maeneo ambayo kwa ajili ya bustani na kilimo hiki cha mboga mboga, na kuna maeneo ambayo yanafahamika kwamba ukienda upande huu huku ni zabibu zimelimwa, mtu hawezi hata kupeleka ng'ombe upande huu. Kwa hiyo sisi tuna hiyo advantage tofauti na wenzetu wengine. Kweli wanapata changamoto kwa sababu nakuta mfugaji ni kabila hili, aidha ni Msukuma au Masai au kabila lolote linalojishughulisha na ufugaji. Mkulima ni kabila jingine, labda ni Mluguru au Mvidunda au lile nazungumzia kama mkoa kama Morogoro huko au na mikoa mingine ambao wana hizo changamoto. Lakini sisi kwetu hapa kwa kweli kabisa hali yetu sisi ni salama kabisa na hatuna hizo complaints za wakulima na wafugaji. Si hivyo tu, sisi pale ofisini hata kupata kesi tu kwamba mifugo ya fulani iliingia ikaharibu mazao ya mtu fulani, kwa experience yangu nafikiri kama miaka miwili mitatu hatujapata hizo kesi.
Ingia kwenye shamba la fulani.
Kwa hiyo kwetu halmashauri ya jiji la Dodoma tunawashukuru sana wananchi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kata zote 41 wanaojihusisha na ufugaji pamoja na kilimo, na wengi sasa hivi wameshajua kuwa na maeneo yao kwa ajili ya kutenga malisho kwa ajili ya mifugo yake, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha mifugo inapata sehemu ambayo kuna maji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatujapata hizo changamoto na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa sawa, muda sio rafiki, lakini kwa vyovyote vile lazima nimalize na angalau kitu kimoja ili kufanya kwamba jicho letu likumulikie kile ambacho napaswa kuweza kumulikiwa na kuweza kuletea pale ambapo natakiwa. Nane Nane ndio hii. Sawa bwana. Na katika jicho letu nilikueleza kabisa kwamba msimu huu wa Nane Nane una nafasi ya kujitangaza nasi kupitia Sky TV. Njoo Sky TV, tuletee bidhaa yako, sisi tukufikishie, kwa sababu tunajua wateja wako wako wapi, kwa gharama nafuu zaidi sana. Sasa nizungumze na Dr. Herman Nyigo, daktari wa mifugo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Nane Nane ndio hii. Mmejipangaje na ikoje? Kwanza hongereni kwa mara nyingine tena inafanyika Dodoma. Tumalizia katika eneo hilo.
Asante sana. Mimi nashukuru kwamba tumepata bahati kwa mwaka wa pili inafanyika ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma kwenye viwanja vya Nane Nane vilivyopo kata ya Nzuguni.
Ndio.
Na wakati wenzetu wengine wanasema kushukuru ni kuomba tena, ikipendeza na mwakani ifanyikie hapa.
Hapa.
Sasa sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma kwa muktadha wa mazingira ya Nane Nane kama nilivyokwisha eleza awali, moja niseme nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu Mheshimiwa Jabiri Shekimweli pamoja na DAS, wamekuwa na sisi kama watumishi wa halmashauri ya jiji la Dodoma bega kwa bega kwenye maandalizi yetu ya Nane Nane. Lakini pili nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma Dr. Sagamiko, naye amekuwa na sisi kwa kila kitu kuanzia kwenye maandalizi, na yeye ndo bosi wetu na ndo anaye authorize hata matumizi ya fedha kwa ajili ya maandalizi ya Nane Nane. Lakini tatu nimshukuru mkuu wangu wa idara Mr. Gratian Elias Mwesiga, na yeye pia anatuongoza vijana wake katika kusimamia na kufanya maandalizi, na hatujaanza leo. Niseme wazi, maandalizi sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma, na niwaambie kabisa watazamaji na wasikilizaji, tumejipanga, tuko vizuri.
Sawa.
Tumeanza maandalizi kutoka mwezi wa 4 au 5 kama nilivyokwisha eleza kwamba tunategemea kufanya mtu yule mwananchi aliyepo ndani ya jiji la Dodoma au mwananchi wa Dodoma au Mtanzania yoyote, kwa sababu ni maadhimisho ya Nane Nane kitaifa yanafanyika hapa, akifika kwenye banda letu la halmashauri ya jiji la Dodoma aondoke na complete package ya uwekezaji kwenye mifugo, kilimo na uvuvi.
Ndio.
Aondoke na complete package ya kilimo cha malisho kwa ajili ya mifugo. Unajua ukizungumza malisho wengi wanafikiri kwamba sasa inabidi nikalime labda ni eneo kubwa na nini. Hapana, kumbe unaweza kuwa na eneo lako dogo, lakini ukajifunza kwamba hapa napanda variety hii, hii itakuwa inaenda navuna inachipua, navuna inachipua, lakini hapa napanda variety hii, hii nitaivuna kwa mara moja, natakiwa kupanda tena hapa nitapanda variety hii. Alafu mtu ukipata ile elimu kwamba okay, kwamba kwenye malisho tunakwenda hivi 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 hivi. Alafu pia kwenye upande wa kilimo tumeweka eneo letu la vipando vipo pale. Kwa hiyo watu utafika utajifunza mazao mbalimbali tumeandaa pale. Utajifunza kwa namna mbili, ya kuona na ya majadiliano, sio ya kusikiliza. Maana majadiliano, mtaalamu wa kilimo atakuambia jambo la kukupa elimu, utauliza swali, mtajadiliana, mwisho wa siku utaondoka na complete package ya elimu.
Na mshiriki wote.
Lakini utaondoka na complete package ya ufugaji wa samaki. Nimezungumza kwa kacha, nilikuwa nazungumzia habari za pondi na nini. Fika Kwenye mabanda ya halmashauri ya jiji la Dodoma, na nisiseme sana nisije nikahalikisha pepa yetu, lakini mimi nawakaribisha sana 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 muweze kufika kwenye mabanda yetu ya halmashauri ya jiji la Dodoma kwenye maonesho haya ya Nane Nane 2025. Na mimi naamini kwa mwaka huu tunahakikisha kwamba kila atakaye kanyaga kwetu ataondoka na kitu, na tunamwombea alichoondoka nacho akakifanyie kazi kwa maendeleo ya Dodoma, halmashauri ya jiji la Dodoma, mkoa wa Dodoma na kwa maendeleo ya taifa letu.
anaondoka na kitu,
Na mwisho tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amewekeza kwa kiasi kikubwa sana jitihada zake kwenye Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Dr. Herman Nyigo, daktari wa mifugo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, katika dakika mbili hizi tulizonazo, naomba uongee na mtazamaji pale ambaye ni mkulima, mfugaji, lakini pia ni mvuvi. Mwambie neno lako zuri kutokana na idara yako.
Mimi nina neno moja la kuambia wafugaji na wakulima na wavuvi au watu wanaohusika na uvuvi kwamba kilimo ni utajiri, mifugo ni utajiri, uvuvi ni utajiri. Tuwekeze nafsi zetu, tujitoe kwa moyo, inawezekana. Tusifikirie kuanzia juu, anzia chini uende juu, yote yanawezekana. Karibuni sana halmashauri ya jiji la Dodoma, karibuni sana viwanja vyetu vya Nane Nane. Utajua kwa nini nasema kilimo ni utajiri na utajua kwa nini nasema inawezekana.
Dr. Herman Nyigo.
Asante sana.
Sasa unajua haya mambo ni mazuri sana.
Nakushukuru sana.
Na tunahitaji kuyazungumza kwa kirefu lakini muda sio rafiki. Huyu ndio Dr. Herman Nyigo, daktari wa mifugo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Mtazamaji, katika jicho letu kutoka hapa Sky TV, yangu matumaini umepata kile ambacho angalau Daktari Herman Nyigo amekuletea kwa kiwango chake. Tutamwita tena hapo baadaye kuweza kuzungumzia zaidi kwa mapana na marefu, kwa sababu ya mambo ni makubwa sana. Huku nikiendelea kukumbusha kupitia jicho letu kwamba shiriki nasi kuhakikisha kwamba unatangaza biashara yako, bidhaa yako, tuletee sisi tukufikishie, kwa sababu sisi ndio tunajua wateja wako wako wapi. Ni rahisi zaidi sana kufanya hivyo katika msimu huu wa heka heka, season hii heka heka katika eneo hili la Nane Nane, basi nafasi yako nzuri zaidi. Na kumbuka kabisa kwamba hii inaisha tarehe 31 mwezi wa 8. Kwa hiyo kuanzia sasa unapopata hii taarifa, changamka basi, chap chap bidii ili kuleta matangazo yako, kuleta kile ambacho unataka kuweza kufikishia kwenye jamii husika. Mimi naitwa Mariango Mgeta, kwa niaba ya Frank pamoja na Sida Boy, wao ndio wamesababisha shughuli hii iwe nzuri sana hapo ambapo upo. Nikutakie siku njema na nimshukuru sana Dr. Herman Nyigo kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kushiriki nasi katika jicho letu, na yeye kuwa mtu wa kwanza kutufungulia msimu wa pili wa jicho letu. Vinginevyo endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na Facebook, andika Sky International TV. Tufuatilie na kushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika jicho letu.
Wait, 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 step that, but I step that, step back. When I come around, try and get back, it's that.
Sky TV.